Mapato yao ya kila siku. Na ndio umeona tumeimarisha kwa jumla bei ya majani chai, ambaye bei ya jumla kilo moja 2022 ilikuwa shilingi 44. Sasa hivi bei ya jumla, average price, tumeongeza imefika 64 shillings a kilo. Bado tunakazana, tunataka kupeleka hiyo bei ifike shilingi 100 kwenda juu ili tuboreshe maisha ya mkulima wa majani chai. Kahawa ambao ni mmea mmoja ile inakuzwa hapa Machakos. Kahawa, wakati William Ruto amekuwa rais, kilo moja ya kahawa ilikuwa inalipwa shilingi 50 kwa kilo. Leo hii msimu huu, kupitia juhudi ya serikali ya kupeana mbolea kwa kahawa, mbegu na pia kutoa cartels ambao zilikuwa zinaumiza wakulima, leo ile kahawa ilikuwa inauzwa kilo moja shilingi 50, leo inauzwa shilingi 120, 130, 140, 150 shillings. Na hapa Machakos zile kahawa inakuzwa hapa, ongezeni kahawa. Kahawa inaenda kuwa ndio dhahabu ambayo nchi ya Kenya itategemea tukienda mbele. We have moved the coffee prices from 50 shillings a kilo. Right now, farmers of coffee are earning between 120 and 150 shillings 1 kilo, 3 times increment in 2 years. Maziwa, wakati William Ruto amechaguliwa rais, maziwa ilikuwa inanunuliwa shilingi 33, 34. Tukasema tutaiongeza ifike at least 50, ile tuliita guaranteed minimum returns. Leo hii maziwa lita moja inanunuliwa kati ya shilingi 50 na shilingi 53, na bado tunapambana hiyo bei ya maziwa iongezeke hata zaidi. Tuendelee tusiendelee jameni? Tuongeze bei ya bidhaa ya mkulima, majani chai na kahawa na maziwa na mahindi na vyakula vile ambavyo tunakuza hapa. So hiyo ndio ajenda ya pili ya kilimo, ya kuhakikisha kwamba wafugaji na wakulima wameongeza pesa kwa mfuko wao. And I think the biggest success has been in coffee. The other crops, we are making some steady progress. We will account for the 5 years of the first term of President Ruto in terms of agricultural production and prices of agricultural produce and the produce from livestock keepers. Kwa hivyo msiwe na wasiwasi. Jambo la tatu, tukasema ya kwamba wananchi wengi huku mashinani, kama sio wakulima ama wafugaji wa ng'ombe, ni wanabiashara wadogo wadogo. Ni kweli si kweli? Niguo kana tiguo? So hapa mashinani, kama mtu sio mkulima, ako na kabiashara kadogo. Kama ni mama, ana biashara yake ya kuuza mboga. Si hao wanaitwa mama mboga? Si ni wengi hapa Masako? Si wengine wako hapa? Wengine ni wachuuzi, hao wanaume vijana ni wachuuzi, hawkers. Anabeba mali mali, anauzauza kila mahali kutafuta riziki. Mwingine ako na biashara ya mkokoteni, mwingine ako na kinyozi, mwingine ako na mambo ya biashara ndogo ndogo. Tukasema ya kwamba wale ambao wanauza bidhaa reja reja, hawkers, wachuuzi, na akina mama ambao wanauza mazao, mboga, nyanya, sukuma wiki, kabeji, viazi, hatutakubali tena katika nchi yetu ati wamama wetu na vijana wetu na wazee ati wawe wanafanyia biashara huko barabarani, wakipigwa na jua, wakipigwa na mvua, wakipigwa na vumbi na kuhatarisha maisha yao kwa sababu ya magari. Tukasema kazi ni kazi, tutawajengea masoko ya kisasa, soko ya kisasa mahali kuna heshima. Ule ako na biashara ndogo ndogo ya sukuma wiki, ya nyanya, ile alikuwa mchuuzi huko, kuwe na mahali pa kuuzia bidhaa. Na Kenya mzima ndio unaona serikali kuu inajenga masoko zaidi ya 400. Hapa Machakos tunajenga masoko 15 katika kaunti ya Machakos.
Na ile soko kubwa sana katika hii Machakos ni soko ya Machakos Town ambayo tutaanza hivi karibuni kuijenga kwa takriban shilingi milioni 450. Tuko na pesa ya kuanza kujenga soko ya Machakos. I think the designs have been done. Very soon that work will start. Tuwajengee soko mzuri ya kisasa, na sio Machakos Town peke yake. Soko ya pili kwa ukubwa itakuwa ile ya Matuu ya 350 million, lakini tuko na masoko mengine 13 kila mahali, Syokimau huko, Ndonyo Sabuk huko, Kithimani, Masinga, kila mahali katika masoko yetu, Kathiani huko na kila mahali, Matungulu, everywhere kutakuwa na masoko ya kisasa. Kila soko iko na mahali pa kina mama kuuzia bidhaa zao, wanaume ambao wanafanya biashara mahali pa kuuzia bidhaa zao. Iko na cold room ama mahali ya kuweka barafu, ndio ile nyanya ama sukuma wiki ambayo itabaki, ile itabaki isioze, iwekwe pale, mama aweke pale, wale wamama wanauza pale. Ikiwa jioni ile nyanya inawekwa kwa cold room, wamama wanaendelea na kuuza hiyo stock kesho, kesho kutwa, mtondogoo, mpaka siku ile hiyo stock itamalizika. Tuache ku waste our stock. Vile vile hiyo soko iko na chumba maalum kwa akina mama wetu, wake zetu na dada zetu ambao wako na watoto wadogo, ndio mtoto awekwe pale kwa ile lactation room, mother's room, watoto wote wadogo. Mama aendelee na biashara ya mama mboga hapo kwa soko. Mtoto akisikia njaa, mama anaingia hapo kwa room, ana sort out mtoto, anarudi anaendelea na. Badala ya kina mama ambao wako na watoto wadogo kufungwa nyumbani, hawawezi fanya biashara kwa sababu ya watoto. Hiyo soko vile vile tunaweka laboratory ama chumba cha kompyuta kwa vijana wetu ambao wanaelewa maneno ya kompyuta na mtandao. Na hiyo ICT hub ama nyumba ya kompyuta, serikali itaweka kompyuta za bure, kompyuta 100, iweke mtandao wa bure ama internet ya bure kwa hiyo kompyuta. Vijana ambao wanataka kufanya biashara ya mtandao ambayo inaitwa e-commerce, wakati wachuuzi na wale wengine akina mama mboga wanauza huko chini bidhaa zao, kule juu kwa hiyo soko kuna mahali kwa vijana na wanaume, wasichana, vijana, wanaume, wasichana kuingia kwa mtandao na kufanya biashara ya kisasa ambayo inaitwa e-commerce na kujitafutia nafasi za kazi pale mtandaoni. Kuna kazi, vijana watawaambia, bora kijana apate kompyuta, kijana apate internet, iko kazi pale mtandaoni. Iko kazi ya transcriber, website developer, computer app developer, iko kazi nyingi, hata foreign exchange trading inafanywa pale mtandaoni. Ndio vijana wetu tuache kuachilia vijana wetu kukaa kule mitaani bure wakiumia huko kwa sababu ya ukosefu wa kazi na wako na masomo. Alafu wanangojea wanasiasa pale kuwapatia shilingi 100 na kuwachochea ndio wapigie kelele wapinzani wao wa kisiasa. Time has come. We must stop misusing young people for political dirty jobs. Oza isioze ndio iuzwe mpaka iishe. Iko na mahali ya kina mama kunyonyesha watoto na iko na Mahabara ya vijana kutumia kufanya biashara ya mtandao na kufanya mambo yao ya kisasa ambayo inawapatia ajira kupitia mtandao. Serikali itaweka kompyuta na iweke internet ya bure. Kazi ya kijana itakuwa kwenda pale na kutumia huo mtandao, sio kwa ajili ya kutukana MCA ama mbunge, kiongozi wa upinzani. Kijana, usitumie nafasi yako kutusi wanasiasa. Tumia wakati wako kujitafutia ajira na kujitafutia kazi na kujitafutia riziki ukitumia mtandao. Ama Wakamba, nyinyi mnasemaje jameni? Sio ndio wasia mzuri tunapaswa kupatia vijana wetu? We, mambo ya kura usijali. Mambo ya kura, siku ya kampeni ikifika utapigia ule unataka na ule hutaki umfukuze. Lakini saa hii usitumiwe vibaya, ati huyo akikuja hapa mpigie kelele, huyo ni mpinzani wangu. Wacha viongozi wote wakuje wauze sera zao, wale wako upande wa wale kwa upinzani wauze sera yao. Na kila mtu ambaye anazurura hapa Machakos, hakuna mtu hajakuwa kiongozi. Kila mtu amekuwa kiongozi. So kila mtu siku ya kampeni tutamuuliza alifanya nini kwa watu ya Machakos siku ile alikuwa kiongozi. Kweli si kweli jameni? Si ni kweli? So kila mtu atatoa taarifa yake. Mimi kama naibu wa rais nitaulizwa siku ile ulikuwa naibu wa rais, tuonyeshe ni mradi gani ulivutia ukishirikiana na viongozi wetu hapa ukatuletea watu ya Machakos Town, watu wa Machakos. Na mimi nitajibu kwa sababu you can already, even from my talk, mumesikia nimeongea karibu dakika 30. Wewe umeona nikiongea mambo ya watu wengine? Sinaongea mambo ya serikali na ile miradi ya serikali inafanyika hapa sasa hivi. So me, I'm very clear on what I need to do. Kila mtu atajibu siku ya kampeni. Hiyo ndio itakuwa siku ya kunyoroshana kisiasa, sio saa hii. So hata hao watu ya upinzani wako na mambo mingi, watulize boli, wangojee, bado wakati haujafika. Wakati ikifika, kila mtu ataeleza mambo yake mwenyewe, si kila mtu atatoa akaunti yake mwenyewe. So we are very clear, and I want to say we will work very hard for the people of Machakos, the people of Kenya, all the 47 counties. We will account for our time in office. Nimewaambia ile mambo ambayo imeshafanyika, ile bado ambayo haijafanyika msijali, itafanyika kwa sababu we have still 2.5 years to complete our agenda. Tuko na program ya affordable housing. Hii affordable housing inatupatia manyumba ya nafuu. Hapa Machakos project ya kwanza phase 1 220 units iko karibu, ni kama imekamilika. Na hiyo tuko na phase 2 ya manyumba mengine ambayo tutaongeza pale, ambayo itakuwa mingi zaidi. I think phase 2 itakuwa ni tuseme manyumba 570. Hiyo ya kwanza ilikuwa 220, phase 2 ni 570. Hii manyumba inatusaidia tupate manyumba ya nafuu na pia inatupatia kupata ajira kwa vijana wetu wasikae mitaani ovyo ovyo. Already 250,000 young people have been employed through the Affordable Housing Program and through the Market Construction Program, na wale wengine ndio tunatafutia kazi mtandaoni kupitia ICT hubs ambazo tunajenga. Kwa hivyo mimi nataka niseme ya kwamba pia watoto wetu ambao wako university, ikiwemo University ya Machakos, wale wako colleges kama Machakos Technical Institute, wale wako Machakos Teachers Training College, wale wako Machakos Institute for the Blind, we are building hostels ndio watoto wetu wawache kukaa mbali na shule. Wakikaa mbali saa ingine hawasomi, wanaanza kutatitiza na pombe na madawa ya kulevya huko. So hapa Machakos University tutajengea Machakos University nyumba za kulala za wanafunzi 2,500, na hiyo itagharimu serikali ya Kenya bilioni 1.2, 1.2 billion. Hiyo makao ya vijana wetu, we are creating a Machakos University village ya students wakae pale wasome vizuri, kwa sababu hao ndio tunategemea watusaidie kama Kenya siku ya kesho. Pia tunajengea Machakos Teachers College 680 units ambayo itagharimu 330 million shillings. Pia tutajengea Machakos Technical Institute, tutajengea Machakos Institute for the Blind na technical training centers zote za Machakos za KMTC na Teachers College yetu na zote all institutions Konza City na kila mahali hapa tutajenga hostels ili wanafunzi kwa sababu kule Konza City tuko na university, Kenya Open University, so tutahakikisha kwamba hao wote wamepata makao. Kwa hivyo nataka niseme vile vile tumesema ya kwamba stima sio starehe ya matajiri peke yao. Stima ni haki ya kila mwananchi, haijalishi vile nyumba yako iko. Kwa hivyo serikali inakazana kuhakikisha wananchi ambao bado kupata stima wamepata stima kwa nyumba zao. Hapa Machakos sasa hivi tunavyoongea, projects za kuleta stima kwa manyumba ambayo bado hayana stima inaendelea kwa sasa kupitia shirika la REREC na shirika la Kenya Power, na serikali imeachilia shilingi bilioni 1 na milioni 400, 1.4 billion shillings, ya kuhakikisha ya kwamba tumeongeza manyumba 6,500 ambayo hayana stima yapate stima hapa Machakos County. Tuendelee tusiendelee? Tuendelee na kazi ya kuongezea wananchi stima. Tuendelee na kazi ya kuboresha masoko yetu, tuwe na masoko ya kisasa ya kuuzia bidhaa. Tuendelee na kazi ya kuhakikisha wakulima wanapata bei bora ya mazao yao. Tuendelee tusiendelee jameni? Vile vile barabara zetu zilikuwa zimekwama. Jambo ya mwisho, barabara zilikuwa zimekwama kwa sababu uchumi haukuwa mzuri, lakini sasa uchumi umeanza kuimarika na zile barabara zilikuwa zimekwama, zile zilikuwa hazijaanza. Nataka nitangaze ya kwamba sasa tumepata pesa ya serikali ya kukamilisha barabara zetu ambazo zilikuwa zimekwama, kujenga zingine mpya na kuhakikisha kwamba wakulima na wananchi wanapata usafiri. Hapa Machakos tumetangaza tarehe 27 mwezi wa 5 barabara mpya ambayo tutajenga ya kuunganisha Kangundo na Mwala kilomita 20 ambayo itagharimu serikali ya Kenya milioni 800. Na siku hiyo hiyo tumetangaza barabara ingine ya kuunganisha Kivandini kwenda Miseleni ya kilomita 21 itagharimu taifa la Kenya shilingi bilioni 1.2. Na pia tumeweka pesa ya kuboresha barabara za Machakos Town hapa mjini Machakos. Tuendelee na hiyo kazi jameni. Kwa hivyo mimi sitaki kuwachosha sana. Nataka niwaambie ya kwamba tunajaribu iwezavyo. Mumeona mahali tumetoa maneno ya uchumi, mahali imefika. Tunajua bado kuna safari ambayo imebaki. Tutakazana vilivyo kuhakikisha kwamba baada ya miaka hii mitano ambayo sasa tuko nusu, tutajibu maswali yote ya ile ahadi ambayo tumetolea wananchi. Jambo la mwisho tunataka kuwauliza viongozi, tukae kwa amani na tusikubali nchi yetu ipate kutenganishwa kwa misingi yoyote ile, ikiwemo misingi ya dini, misingi ya kikabila, misingi ya umri, misingi ya jinsia. We must protect the unity of Kenya by all means possible. Lazima tubaki na taifa moja ambalo limeshikana. Hakuna mtu aliandika barua atazaliwa akiwa kabila gani. Na sisi zote ni Wakenya. Na nyinyi Wakamba mnajua watu wetu wengi wanaishi nje ya Ukambani, wengine Mombasa, ni kweli si kweli? Wengine Taveta, kweli si kweli? Wengine Garissa, kweli si kweli?
Kwa hivyo muko na jukumu ya kuhakikisha kwamba taifa letu liko na mshikamano, liko na umoja. Ndio watu wetu ambao walizaliwa hapa Ukambani lakini wanafanya kazi nje wakuwe salama kule wako na waishi vizuri na majirani wao, kwa sababu kule wako ndio kwao. Ni kweli si kweli jameni? Kwa hivyo msiletewe mambo ya ukabila. Wacha kila kiongozi auze sera yake, na mimi naomba viongozi wote wakuwe na heshima. Unakuwa na heshima na viongozi wengine na unakuwa na heshima pia na wananchi. That is how we will build a good country. Naona viongozi wengine wanakosea viongozi wengine heshima. Naona viongozi wengine wanakosea wananchi heshima. Mimi nawasihi kama naibu rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi naomba Wakenya sisi zote tuishi kwa amani, umoja na vile vile tupendane na tuheshimiane. Na heshima sio utumwa. Ukiona heshima usidhani huyo mtu hana namna ya kuwa na madharau. Ni vile ni vizuri kuwa na heshima baina yetu. Kwa hivyo mimi nikiwa hapa najisikia niko nyumbani. Mnajua ama ni musie kana ndi musie? Si huku ni nyumbani jameni? Unajua ndugu yangu mkubwa Kalonzo wakati ako huko Tharaka Nithi na Meru anasemanga yeye musie. Anasemanga ako nyumbani na tunakubali, hatuna problem. Hakuna mtu amemwambia hayuko nyumbani. Sasa mimi nikiwa hapa niko nyumbani ama siko nyumbani? Si niko nyumbani jameni? Si unaona hata vile naongea kwa starehe? Mtu anaongea kwa starehe akiwa nyumbani. Kwa hivyo tukae hivyo, there is no problem. Na siasa isilete uadui na chuki na vita. Tusikeleleshe wananchi, tusiwe na kuchemsha wananchi, kuchukiana, kutupa mawe, kupigana, kwa sababu hatuna nchi ingine. Siasa tu ni mashindano, tukitafuta uongozi. Mwenye anapata anashukuru Mungu na ana make sure watu wote hata wale hawakumpigia kura anawasaidia kwa sababu ni Wakenya na anawashughulikia kwa sababu yeye ndiye kiongozi wetu sisi zote. Na ule ambaye hajapata safari hii pia asiwe na chuki, angojee labda siku ingine pia Mungu atamkumbuka. Ama namna gani Mbaito? Si namna hiyo? Ama mlitaka nikuje hapa kuchochea wananchi hapa? Si tuende hiyo barabara. Na mimi najua ya kwamba safari hii mimi mahali tutaingia pamoja na Wakamba wote, kwa sababu safari hii hatuwezi kukubali ati tuende tofauti. Si tutaenda safari moja jamani? Kwa hivyo nataka niachie hapo. Once again nishukuru Caleb kwa kunilazimisha kufika hapa in person. Nilikuwa nimetumana, Caleb akaniamrisha, akaniambia leo ni leo, na nimesalimu amri. Si mimi ni mtu mzuri na salimu amri ya mbunge wenu jameni? Ama namna gani? Unajua, wacha tu niseme, unafikiri Caleb anaweza amrisha kila mtu? Si kuna wengine walikuwa madeputy president. Caleb angewaamrisha wakuje hapa wakuje? Hawezi, watamwambia wewe ni nani? Lakini mimi niko na heshima sana na viongozi. Caleb akitoa amri, mimi naheshimu. Mimi naheshimu viongozi walio wakubwa kwangu, naheshimu viongozi walio wadogo kwangu, naheshimu pia wananchi. Ama namna gani? Nimefanya vizuri kufika hapa? Nirudi siku ingine? Nimekaribishwa hapa tena? Wacha nione kwa mikono wale wanasema nimekaribishwa. Wa. Alafu mimi najua rais alikuwa ametumana hapa kwa sababu hata mimi nilikuwa nimetumana, lakini nataka tu muniambie vile nimefika na nitamuongelesha jioni. Nimpatie salamu zenu watu ya Machakos. Nipatie rais salamu zenu na nimwambie atembee hapa. Rais atembee asitembee? Atembee asitembee? Wacha nione kwa mkono wale wanasema rais atembee hapa. Ala, sasa watu ya media muone vile Machakos imesema. Hii ni public participation. Na kwa hivyo mimi, kwa sababu viongozi waliongea wakatoa Mimi nataka niseme ya kwamba iko tu amri moja imebaki. Kabla ya hiyo amri niseme hii mambo ya kusimama na wanabiashara wadogo wadogo ni kazi nzuri. Wale viongozi ambao mumeketi nyuma yangu, kuna watu wana lugha ya madharau madharau, wakiona tunachangia kidogo kidogo kusimama na wananchi, wanasema ati tunahonga wananchi. Hii ni hongo? Tumekuja hapa kuwahonga? Ukituangalia hivi tunakaa watu wa kuhonga watu? Si tumekuja kusimama na wananchi jameni? Tuendelee tusiendelee? Tuendelee tusiendelee? Wangapi wanasema hii program iendelee, hii program iendelee? Sasa ile amri ya mwisho ambaye sikuwa nimesalimu, mlisema niongezee pesa ile ilifika hapa, na nimekubali. Si nilisema niko na heshima na nyinyi jameni, bora isifike ya yule. Si namna hiyo? Si namna hiyo? So niongeze 10,000, 20,000, 35,000. Si nilitoa milioni 2 jameni? Mbona hamuna huruma watu ya Machakos Town? 100,000. 100,000. 150. 160. Wacha niongeze 500,000. Si namna hiyo? Si unaona mimi ni muungwana? Si mimi nimefanya vile mmesema? Na mimi siku ingine nikiwaambia tufanye vile nataka, mtakubali? Mtakubali? Wacha nione wale wanasema pia. Sasa wacha tufungiwe, wacha wale MCAs ambao wasimame hapa tu tuwaone. Speaker kuja uonekane hapa speaker, na kama MCAs wako waseme majina. Kuja speaker, Madam Speaker, MCAs waseme majina, tufunge mkutano. Tunafunga mkutano. MCA, Speaker, Madam Speaker, sema jambo on behalf of MCAs. Sema jambo on behalf of MCAs na utaje majina yao. Bas, Madam Speaker.
God is good and all the time.
All the time. All the time.
Asante sana, Deputy President. I'm grateful that you've given me this opportunity just to say one word and then I introduce my members.
Yes. Yes.
Mulisikia nikiambiwa niende nikiendanga? Mulisikia nikiambiwa niende nikiendanga? Nilienda na nikaenda na nikaenda. Nilifanya hivyo. Nilifanya hivyo vile niliambiwa, na nimeenda mahali kuna maendeleo. Now I am with the right team. I am on the right side. I have where my people will get development. I am tired of the politics of threats and intimidation, politics of manipulation, politics that don't give us any solutions, politics without solutions for our youth, politics without solution for our women, politics without solution of many, many issues. Mabarabara, maji, na electricity. Naso. And I have joined team. I am so impressed.
Karibu, karibu Speaker. Karibu.
This program is the best ever because it touches on women and it touches on the youth. And I'm happy, Your Excellency, because of impressing this particular program for us. And I want to give a commitment. I want to give a commitment as the Speaker of the Bunge ya Machakos.
Machakos County Assembly.
And this is the commitment. Zile sheria zina support this program, tutaenda kuzitengeneza ambazo haziko punitive, the ones that support this program. And I, with my members of the County Assembly, we are ready to support this program with the laws that are proper and that they are the right and appropriate laws.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much, Madam Speaker.
Mungu awabariki sana.
Wapi makofi ya Speaker?
Then I want to welcome my members.
Afanye kitu. Eh?
I I want
Huko ulikuwa umetoa pesa? Ama tumsamee? Tusamee speaker? Si ameongea vizuri?
Yeah.
Wacha tu tumsamee jameni.
Hapa,
Hakuna bahati?
Your Excellency, nitatoa kitu, nitatoa kitu.
Wananchi wamekataa. Nilikuwa nataka kukutetea lakini wamekataa, imeshindikana.
Nataka kutoa kusupport the program.
Yes.
Nimewaletea 50,000.
50,000 shillings. Wapi makofi ya speaker? Please introduce.
Then I want to invite the chairman of the team and then
Yes. And time, time, time. Yeah, please. Say one word. Au wengine tuseme majina please.
Asante. Your Excellency, mimi naitwa Mheshimiwa Ngunga, tutaenda haraka, hatuna ni kutoa pesa tu. Huyu karibu nami anaitwa Mheshimiwa Douglas Masi Ward. Kuna imoko na nimwegwa Mheshimiwa Imokie moko Mheshimiwa Douglas, peana pesa hapa mheshimiwa.
Wapi mheshimiwa apigwe makofi?
Hapa ni pesa tu, pesa tu.
Very good.
Na hapa pesa tu, si ndio?
Okay. Yes. Haya.
Douglas Musyoka, MCA Masii Ward, kutoka pale Mwala, nimepeana 20,000.
20,000 makofi.
Next, Mheshimiwa.
Next.
Mheshimiwa Mary Kituku, nominated by UDA, 20,000. Pesa mbaya ni pesa kidogo.
20,000 Mheshimiwa Kituku. Thank you. Well done. Thank you. Next. So far so good.
Francis Wambua Kavyu, MCA Kinanie Mathatani.
Kavyo.
Na
Kinanie Matatani.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunaomba pia utembee Mavoko, kuna wamama na wanawapenda.
Nitarudi. Haya.
Thank you.
Haya. Thank you. Ngapi?
Nimepeana 20,000.
20,000 makofi ya mheshimiwa jameni.
Shukran naibu wa rais, naitwa Evelyn Ndunge Nzeki, nimechaguliwa pande za Kangundo East Ward, karibu Kangundo kesho. Nimetoa 20,000.
Ala. Yaani nitaishi hapa tu Machakos, sawa tu. Haya, 20,000.
Naibu wa Rais, majina yangu ni Annabel Ndilo, MCA nominated by UDA, nimetoa 20,000.
Wow. 20,000 makofi ya mheshimiwa Annabel. Next.
Mheshimiwa Rais, kwa majina na Deputy President, naitwa Mutua Lloyd, nominated by Maendeleo Chapchap.
Deputy, deputy. Yes. Yes.
Mheshimiwa Caleb ni wa chama ya Maendeleo Chapchap and I'm very happy with this program na support na 50,000.
Yes. Yes. 50,000. Thank you mheshimiwa. Well done.
Naibu Rais, mimi naitwa Paul Wambua, nawakilisha Kibaoni. Najua huko kuna watu yenu wako huko. Karibu sana Mwala on Friday na support program na 20,000.
Wengi sana. Haya.
Asante.
20,000 makofi. Thank you. Thank you mheshimiwa.
Deputy President, my name is Margaret Ndalana, nominated by Maendeleo Chap Chap.
Yes.
Nimeokoka na nashukuru Mungu juu yako.
Amen. Amen. Yes. Yes.
Kuko na mtu alikunyang'anya baraka yako na Mungu akakuregeshea. Shukuru Mungu.
Thank you. Amen.
Asante.
Haya, ngapi?
20,000.
20,000. Thank you very much.
Matthew Ndunda, Digital, Kangundo North Ward, nimetoa 20,000.
20,000 makofi ya mheshimiwa.
Naibu wa Rais, naitwa Dickson Maundo, Kangundo Central, 20,000.
20,000 Kangundo Central, Mheshimiwa Maundu.
Mheshimiwa Rais, naitwa Joseph Mulinge, MCA Muvuti Kimakimwe.
Naibu, naibu. Deputy.
Asante kwa kushirikiana na Mheshimiwa Caleb.
Yeah.
Nimetoa 25,000.
25,000. Thank you mheshimiwa.
Naibu wa Rais, naitwa Philip Mtua, nimechaguliwa na UDA Mitaboni. Mitaboni iko Kathiani sub county. Karibu pia Kathiani.
Thank you.
Asante.
Thank you.
20,000.
20,000 makofi jameni, msichoke.
Deputy President, I'm Boniface Chalo Katiti, MCA Muthetheni Ward, elected by UDA Party.
Yes.
Thank you. Nimetoa 20,000.
20,000. Thank you very much, Mheshimiwa.
Naibu wa Rais, naitwa Mheshimiwa Peter Kilonzo kutoka Mwala Mbiuni na support na 20,000.
Mheshimiwa Kilonzo, 20,000. Thank you.
Deputy President, asante kwa kutembelea. Naitwa Mutuku Caroline, nominated by Maendeleo Chapchap, natoa 20,000.
20,000. Mheshimiwa Caroline Mutuku.
Naibu wa Rais, naitwa Brian Kisila, MCA Mwala, ranking member, Maendeleo Chapchap.
Very ranking.
Nimesupport na 20,000 na nimekukaribisha next week Machakos.
20,000 Mheshimiwa. Ala.
Ama, sorry, nimekukaribisha Mwala on Friday.
Yani hey. Mwala. Asante. Thank you Mheshimiwa. Ala. Ehe.
Habari ya wamama. Kwa majina, naibu wa rais, naitwa Boniface Maeke, Na sisi tunasema ground iko imara na usitishwe na misumeno ya Makonge.
Yes.
Na nimetoa 20,000.
20,000 makofi. Thank you, Mheshimiwa.
Basi naibu wa rais, niko na ujumbe haya kidogo kidogo. Nimetumwa na waheshimiwa wafuatao.
Yes.
Mheshimiwa Joanna Munyao kutoka Mutituni 20,000.
20,000 Joanna Munyao, Mtituni.
Mheshimiwa Munyoki wa kutoka Matungulu pia ametuma ujumbe wa 20,000.
Munyoke. Munyoke Matungulu 20,000 makofi.
Nominated MCA wanaitwa Ross wa UDA ametuma na 20,000.
Honorable Rose 20,000.
Na kuna waheshimiwa wengine watatu ambao wametumia pia pesa yao 20 20 20.
20, 20, 20.
Ukijumuisha hiyo Mheshimiwa Rais na yangu, Mheshimiwa Deputy Rais, inakuwa 100,000 plus plus.
Yes.
Una upuzi. Shika hii pesa.
Wow. Wapi makofi? Wapi makofi? Wapi makofi? Well done. Thank you very much. Thank you, Mheshimiwa.
Mheshimiwa, mimi niseme tu kidogo, sisi tunakaa hapa Machakos, mimi nimechaguliwa hapa kwa hii milima, naitwa Mheshimiwa Ngunga wa Mua. Niseme itite mazikale kana te mo pinzani. Nendaiwa wasia te ma government kana te mo pinzani. Mheshimiwa Deputy President, sisi Machakos ni watu wa serikali. Chama cha Maendeleo Chap Chap ni chama cha serikali. Mjumbe wa Machakos Town ni mjumbe wa serikali. Ma MCA wote wa Machakos Town isipokuwa mmoja, wote ni wa serikali. Kwa hivyo mheshimiwa, ukitembea hapa unajua unatembea kwa serikali.
Yes. Very good.
Sisi tutakaa ndani ama tutakaa nje? Ukifika kule mpe rais salamu zetu na umwambie amekaribishwa hapa na mikono yote. Hawa ndio akina mama, hawa ndio wananchi. Asanteni sana.
Thank you very much.
Oh, na hapa tuko na chief ambaye alikuwa retired.
Thank you.
Wacha asalimi kidogo na atoe pesa.
Yes, Chief.
Mheshimiwa, kwa majina naitwa Joshua Kimeu. Mimi nilikuwa nimepatiwa kiti mzuri na serikali ya Senior Principal Chief, na sasa nimeretire na support hii program na support serikali ile ilinipatia hiyo kazi na ninaomba kiti ya senator come 2027.
Very good. Bas, bas. Haya.
Nimesupport na 10,000.
Asante sana. God bless you. Bas, thank you, Speaker. Thank you, Speaker. Well done. Wacha niite Mama Veronica Nduva ambaye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Huyu mama anatoka hapa Mwala, anaitwa Veronica Nduva, alikuwa PS, alipewa hiyo kazi na William Ruto. Baadaye William Ruto amemtuma kule Arusha, Tanzania. Yeye ni katibu mkuu wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Wapi nduru ya Veronica Nduva? Sema kitu SG.
Thank you, Deputy President.
Na uongee Kikamba.
Kabisa, nikizingatia itifaki zote. Ndia siambaye mwaseo. Mwaseo ingi nitwatinda nesa kwitu no va mwingo akima kimitaboni na ngatwa vavota anenge musumbi ndanengie ndaia nene muno nundu uyolo ninengetwe ni thaa ndisungia kwa rais nana ma nthi syonthe sya jumuiya kwa umwe athoche Tanzania muke muwe musele ni museo muke muteva muke muwe itungu muke muteva, kwa sababu Jumuiya ya Afrika Mashariki inazingatia mambo ya utangamano, na kwa sababu tuko na profesa wa sheria hapa ambaye ni naibu wa rais, mnajua katika kipengo cha executive sisi tuna support na maneno tuivamwe.
Ichaseo. Asante. God bless you. Haya, thank you very much. Wapi Mheshimiwa Caleb? Wapi Mheshimiwa Caleb? Wewe msisumbue Secretary General, nitamtolea pesa. Huyo ni ofisa mkubwa wa East African Community. Hii mambo ya siasa ni yetu huku. Niletee hapa 100,000 nitolee Veronica.
Wapi makofi?
Wapi pesa ya Veronica? Si namna hiyo. Unajua hatutaki kazi yake huko iletewe matatizo. Unajua saa ingine mtu akiwa nyumbani watu wamemzoea, hawajui kuna watu hawatakiwi kufanya hii maneno. Lakini ametolewa 100,000 na Deputy President. Sio ni mzuri? Wacha Caleb Mule atufungue mkutano na aseme jambo, na hata hakuwa ametoa pesa.
Hata Caleb atatoa pesa? Hapana, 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 hapana. Hapana, hapana. Hata Caleb atoe pesa? Hapana, Caleb atatoa pesa. Atoe asitoe? Achange asichange? Wangapi wanasema Caleb hana bahati, lazima atoe?
Asante sana kwa heshima zote, naibu wa rais, na kuvulia kofia na kuvulia viatu na kuvulia kila kitu. Wewe ni mtu wa heshima, wewe ni mchapakazi, na hakuna vice president mwingine ama deputy president mwingine ambaye anafaa kama wewe. Na Wakamba tulisaidia, hata huyo mwingine alikuwa hafai akatoka, hata wewe ule anafaa akaingia. Makofi ya Wakamba, makofi ya Mutuse. Naibu wa Rais, najua ulikuwa na tight schedule na tukaongeleshana hapa na pale, lakini kwa heshima zile umenipatia, zile nasikia kuenda kwa magoti kusema asante. Thank you very much. Kana kwa usumbi ungi kubeto ula munini ya musumbi Kenya no namba 2 no na yunenge babai ni chao kingi kita tuimanda. Mwe ni museo mavinda onde na nienda niwe nzililo na kelele. Mwe ni museo pawe kendo ngweta na nenda kiwe kina nzililo. Sasa Mheshimiwa Makamu wa Rais ama Naibu wa Rais, Machakos kwa jumla tulikuwa na declaration na tunasema hatutaki upinzani. Wale wanasema tumesema hatutaki kukaa kwa upinzani wainue mikono. Tumekaa kwa upinzani miaka mingi na tumechoka, na raundi hii ukienda kuona president mwambie watu wa Machakos wamesema na wamedeclare hatutakuwa kwa upinzani tena. Hatutakuwa kwa upinzani, na sisi wote tumesema hivyo kwa sauti moja. Kwa hivyo asante sana kwa kukuja, kwa kutembelea wamama wa Machakos. Waling'ara vizuri, wakaosha nguo zao mzuri, tukaoga kabisa, tukuje kukutana na naibu wa rais, si ndio? Na tuko na furaha sana. Kwa hiyo mnamwambia aje? Tumwambie Ruto ni two term. Ruto ni ngapi? Ruto ni ngapi? Ruto ni ngapi? Wengine wanasema sijui one term, sijui waende huko. Wakisema one term mnawaambia one more term. Ama si ndio? One more? One more? Kabisa. Sisi hapa mwambie rais amekaribishwa kabisa. Ni watu wengine tu nilisikia huyo mtu wa Suti Kombo anakuja anasimama anasema ati hapa ameweka mitego, sijui ati rais asikuje hapa. Sisi tunasema akaribishwe na tumemkaribisha kabisa, na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza zuia rais wetu mpendwa, na tunampenda sana, si ndio? Wapi makofi ya rais? Na mimi wacha nitoe yangu.
Sema, wacha nikutangazia ni ngapi. Nilijaribu kukusaidia lakini nikashindwa. Achange asichange? Bas 1 million shilling. Mumesikia ama mjasikia? Nimesema 1 million shillings. Wapi nduru ya Mheshimiwa Caleb Mule? Well done, Mheshimiwa.
Asante sana. 1 million shilling. Nilikuwa nimetumwa na mbunge wa Mavoko. Mnamjua mbunge wa Mavoko? Mnamjua mbunge wa Mavoko? Anaitwa aje?
Makau.
Anaitwa aje?
Makau.
Na ile ingine Mutemba. Mnajua anataka nini? Amenituma na 200,000 shillings.
Wapi nduru ya Mheshimiwa Makau?
200,000 shillings za Mheshimiwa Makau. Nimuona mbesa nisiende na kuyana. Na wana mwele to muitalite mukatala mukethia no sianite. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nataka tuambiwe pesa ni ngapi, alafu kwa heshima zako na ruhusa yako tunaweza tamatisha mkutano. Na hiyo vitu mingi, si mmesikia akisema maneno ya affordable housing, mmesikia maneno ya markets, na wauliza, mmesikia maneno ya stima na markets. Sasa mnaniambia niende wapi pengine mahali naweza chukua hizo vitu? Nikae hapo, niende Ikulu ama niende Ikulu? Wale wanasema niende Ikulu waende wafanye hivi. Ikulu siendi, naenda Ikulu. Na hizo mambo yote umesema yote, na ni mengi mengine mengi, na barabara ingine umesahau kutaja ya Makaveti Yuni, hiyo pia iko sawa, tulikuwa tumeongea na rais na akaikubali. Kwa hivyo sisi tunasema asante sana, asante sana makamu wa rais, na ukuje tena. Ni mumu kutocha inginde. Asante sana. Studio tuwekewe muziki moja. Ando ndema ungameke ndatomine mokutano. Aya.
Shangwe na vigelegele, shangwe na vigelegele.
Wewe ni mzee. Asante, asante, asante sana, asante sana. Machakos tunasema, Machakos tunasema hakuna upinzani, ama sio? Tuseme hakuna upinzani. Asante sana.
Asante, naomba tuondoke ukumbini, tumwache Mheshimiwa Naibu wa Rais peke yake. Tujitayarishe, wenye tumevalia kofia sio rasmi, tafadhali tutoe.
Kwa haraka kidogo ndio tuweze kutamatisha kwa njia inayofaa, tukimshukuru kila mmoja. Akina mama, wapi shangwe na vigelegele vya mwisho? Asante studio, tafadhali tupe wimbo wa taifa. Asanteni sana, tafadhali tutengeneze njia hapa